Na hatimaye Tume ya Haki za Binadamu umesema polisi walitumia nguvu kubwa kudhibiti maandamano nchini Kenya. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya KNCHR imeitaka serikali kuchunguza vitendo vya ukiukwaji wa haki ya binadamu vilivyofanywa na polisi, vikiwemo uharibifu, ukamataji, kujeruhi na matumizi ya risasi za moto dhidi ya waandamanaji. Taasisi hiyo inafadhiliwa na serikali imesema maafisa wa polisi walipaswa kuwatenganisha wanaovuruga amani na kuwalinda wasio na hatia wakati wa maandamano na sio kuwapiga. Serikali ya Rais William Ruto inakabiliwa na maandamano ya kupinga ya gharama kubwa za maisha na madai ukiukwaji wa sheria katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022 yanayoongozwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye tume yake ya binadamu imesema polisi walitumia nguvu kubwa kudhibiti maandamano. Tume ya Taifa ya Haki za Binadamu ya Kenya KNCHR imeitaka serikali kuchunguza vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu vilivyofanywa na polisi, vikiwemo uharibifu, ukamataji, kujeruhi na matumizi ya risasi za moto dhidi ya wanaandamanaji. Na taarifa kutoka huko mkoani Mtwara, hatimaye jamhuri yataka rufaa dhidi ya wanajeshi aliyewawiti na kuteka. Ofisi ya mashtaka ya mkoa imekata rufaa kupinga hukumu iliyotolewa na mahakama ya wilaya ya Mtwara dhidi ya washtakiwa wanne akiwemo Koplo Shaibu Yusuf Saidi waliofikishwa mahakamani hapo wakituhumiwa kumteka, kumlawiti na kuchukua video ya kijana mmoja. Hukumu ya kesi hiyo ilitolewa Disemba 20 mwaka 2022 ambapo mwanajeshi huyo aliamriwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 au kwenda jela mwaka mmoja. Pia mahakama iliamuru kuwa makosa ya kulawiti na kuchukua video hayajathibitika kwa washtakiwa watatu, huku kosa la kuteka mtu likithibitika kwa washtakiwa wote. Awali ushahidi wa video na tukio uliwasilishwa mahakamani hapo ukionyesha tukio kuwa sauti zilidaiwa kuwa za washtakiwa zikisikika. Ni taarifa kutoka kwa Mtwara. Hatimaye jamhuri ya kata rufaa dhidi ya mwanajeshi alilawiti na kuteka. Ofisi ya mashtaka ya mkoa imekata rufaa kupinga hukumu iliyotolewa na mahakama ya wilaya ya Mtwara dhidi ya washtakiwa wanne akiwemo Koplo Shaibu Yusuf Saidi waliofikishwa mahakamani hapo wakituhumiwa kumteka, kumlawiti na kuchukua video ya kijana mmoja. Na ugonjwa wa Marburg unaweza kusambaa kwa watu pamoja na wanyama. Serikali imebainisha ugonjwa ulioibuka mkoani Kagera na kusababisha vifo vya watu kadhaa ni Marburg au kwa kitaalamu Marburg viral disease. Ugonjwa huo unaweza kuambukizwa kwa njia ya kugusa majimaji kama mate, mkojo, damu, machozi au kinyesi kutoka kwenye maiti au mgonjwa mwenye dalili. Pia maambukizi yanaweza kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu kwa kula au kugusa wanyama walioambukizwa. Ni taarifa kutoka huko Kagera. Ugonjwa wa Marburg unaweza kusambaa kwa watu na wanyama. Serikali imebainisha ugonjwa ulioibuka mkoani Kagera na kusababisha vifo vya watu kadhaa ni Marburg, na kitaalamu zaidi unaitwa Marburg viral disease.